Chiefs wametufunga sawa, tunasema mpira unadunda, wametufunga kwao, mcheza kwao tunzo. Lakini Kaizer Chiefs hawajui kucheza, wanajua kuzuia tu, lakini wao wamewini kwa ajili ya kuzuia na sisi tumechelewa kufunga magoli mapema, ndicho kilichotuangusha. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, mashabiki wa Simba Sports Club, wachezaji, tumepigana. Tumepigana na tunamshukuru Mungu, tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Tunajua wapo Kaizer Chiefs wa Tanzania wanatucheka, lakini wenye kujua mpira wale Kaizer Chiefs wa Tanzania wanakuja wanatushika mikono, wanatuambia ongera kwamba Simba nyinyi ni timu kubwa. Na anakwambia tarehe 3, sijui kama akajazimia mtu hapa.
Sasa mnarudi kwenye ubingwa, ndio ubingwa wa ligi ndio kombe ambao mnaliangalia sasa hivi. Unaweza kaizungumziaje hapa?
Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi. Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Watake ni bingwa, wastake ni bingwa. Isipokuwa tu sisi sasa hivi tunataka tukamilishe ratiba na kujipanga mashindano ya kimataifa yajao. Mimi nimemnukuu Mo kwamba alikuwa anataka kununua gari za kifahari lakini atawekeza Simba. Kuna matatizo katika udumbukizaji mpira golini. Ndio hicho tu. Simba tukirekebisha hilo tatizo, mimi nakwambia mtu anakula hata goli 8, 9, 10. Tatizo liko hapo tu. Kama ulivyokuwa unaona kuna space za wazi tulikuwa tunakosa, lakini moja ya mchezo na mchezaji mwenyewe jinsi alivyoamka. Lakini mimi yote kwa yote namshukuru Mungu, siku leo tumepata ushindi, lakini haijatuvusha. Tumefuta machungu ya hivyo hivyo, lakini bado tumeumia sana. Ila nawaambia Watanzania, tujitahidi sana tuwe wamoja. Tujitahidi kutaniana katika michezo, lakini tuwe wamoja. Upande wa pili, yani natamani sasa hivi timu ya Yanga ife, sio iwepo kwa sababu sio wapinzani. Naitamani ife. Yani kile kikundi Yanga Sports Club, narudia tena, Yanga Sports Club, mimi Spider nasema hivi, Yanga natamani ife, sio ishuke daraja, ife. Yani sio binadamu na wana umoja. Kwa sababu sisi tunawajua na sisi ndio mashabiki. Kwa sababu wao wanatuonea sana, wanakuja kufanya vitu tofauti. Walituonea Morogoro, wametupiga kwa ajili ya mechi yao, tumekuja kushangilia. Sisi tunawaacha kama vile. Naona wametoka salama, hajaguswa mtu, tumekubali matokeo. Lakini wameshangilia sana na wametoka salama na hatujawagusa. Sisi Simba wana michezo. Sasa wao washazoea ngumi, sisi hatujazoea mtindo huo. Nawaomba na nawaomba na nakwambia miaka 5 kweli Yanga. Na Yanga kama watachukua ubingwa katika nchi ndani ya miaka 5, mimi sitoshangilia Simba. Sitoshangilia Simba tena na naama.
Pasi milioni, Simba sio kuku.
Simba hanyatiwi.
Lupaso hatumzalilishi mzee wetu Mkapa, huwa tunamtendea haki.
Simba Ulaya wametepeta leo.
Hakuna. Mwenyewe umeona pasi kama milioni 7 hivi na kitu. Umepigwa mpira hatari. Umepigwa mpira hatari, mpira wa kufa mtu. Mimi yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tumepambana katika hatua zote zile kwenda kwenda robo mpaka ilikuwa hapa leo tukipenya ingekuwa tukifika nusu finali. Na washukuru sana wanachama wote wa Simba, wapenzi wote wa Simba na watu wangu wote wa karibu, wale ndugu zangu wote wa karibu wakina Grant na wengine wengine wote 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 wote, Kurasini veterani wote waliopambana wa mikoani, wametumia nguvu kubwa sana kuja Dar es Salaam kuja kutia dua zao, na matokeo yake tumepata matokeo mazuri mazuri kupita maelezo. Mpira umechezwa kupita maelezo, bahati ya kuwa yetu na mwamuzi yule pale kaja na matokeo mkononi, penalti zetu kama tatu katunyima. Yote kwa yote tunashukuru kwa Mungu hichi tulichokipata, heshima yetu kwa Tanzania kwamba katika uwanja wetu mkubwa kupita maelezo huwa hatuuzalilishi, na sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba Tanzania sisi ndo tunaweka heshima ya huu uwanja na tunalinda heshima ya Watanzania wote. Kila anayekuja anapigwa.
Zimepigwa pasi nyingi sana, imepigwa mipira nyingi sana ya juu. Wanasema Simba wangekuwa makini leo wangeshinda magoli zaidi ya 7. Nafasi zilizotengenezwa hazikutumika. Tatizo lilikuwa wapi?
Bahati haikuwa yetu, bahati haikuwa yetu. Ingekuwa bahati yetu wale leo walikuwa wanakufa kama 15, na wewe fikiri wewe mwenyewe umeona walikuwa wanakufa kama 15. Sema bahati haikuwa yetu, uwezo wa wachezaji wetu nimelizika nao. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa ligi na tunahakikisha mechi 5 zinazokuja tunachukua tena ndoo, mwakani tuko tena.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Tumetoka kwenye pilau tunahamia kwenye wali mweupe. Hatuna wasiwasi wa eneo yote. Wana Simba wenzangu, tuendeleeni kushikamana, nguvu moja. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo pasi kama milioni 7 pamoja.
Asante mzee wangu. Bwana wakubwa, vipi mmepoa? Mmepoa?
Hamna, ni kawaida.
Kimya.
Hapana, mimi naamini kabisa kwamba tumeshindwa kusonga mbele, lakini si tumeshinda afu hatujafungwa. Kwamba wao wameshinda kwao, sisi tumeshinda nyumbani kwetu, kila mmoja ameshinda kwao. Tofauti ya magoli imewafanya wao waendelee mbele, lakini kwamba Simba kwa ujumla, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, nikisema mpaka sisi mashabiki tumepambana, Lakini bahati haikuwa yetu. Kwamba mimi sioni kabisa sehemu yote ya kutoa lawama kwamba nimefungwa naondoka na machungu, lakini kwamba timu yangu naipa pongezi kwamba tumepambana, si mchezo, si mchezo, sio kazi rahisi.
Ndio. Mmepambana na si mchezo. Nafasi sasa tuzungumzie hatua zenu zijazo mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Mimi naamini kwamba katika hatua ya klabu bingwa tumefika mwisho, lakini naamini tulipoishia leo ndio tutakuanzia mwakani. Isipokuwa si katika ligi kwamba tunakuja kuchukua kombe letu alafu maisha mengine yanaendelea. Kwamba mimi naamini kabisa kwamba Simba hii iliyofanya vizuri mwaka huu tutarajie kuiona ikifanya vizuri zaidi mwakani, kwamba tumetolewa lakini bado sisi ni bora.
Mmetolewa lakini nyinyi ni bora. Nimekaa jukwaani nikipiga stori na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanaambia bwana, hii mechi ilikuwa inamhusu sana Meddie Kagere kuliko Chris Mugalu, kuliko John Bocco.
Mimi napenda kwanza nimpongeze mwalimu. Kitendo cha kufanya timu inashinda goli 3, haijalishi anashinda nani, kwamba sio kazi rahisi. Kwamba mimi naamini mwalimu ndo anaishi na wachezaji muda mrefu kuliko sisi, na mwalimu ndo anawajua wachezaji zaidi kuliko sisi. Ndio maana mwalimu anapanga kikosi. Kwa hiyo mimi naamini alipanga kikosi kilichokuwa bora na hata sababu zake alizofanya ni nzuri. Kwa hiyo mimi nikimwona labda mtu anamlaumu mtu kutokana na hali tu, unajua unapokuwa unapopoteza kuna situation tofauti. Kwa hiyo mtu anapomlaumu ni situation yake, ni maamuzi yake kuongea, lakini kwamba kiujumla timu imefanya vizuri, wachezaji wote waliopata nafasi ya kuanza na kuingia sabu wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna kupewa lawama.
Nikushukuru mzee wangu. Mzalamu, mambo vipi?
Rabeka, mambo mazuri.
Pole.
Tushapoa.
Mbona kama hutaki kupokea pole yangu?
Nimepokea kwa sababu pole ni ya kawaida, kwa sababu kwenye mpira haya matokeo huwaga yanakubalika, tofauti na matokeo ya wanayopata watu wengine. Tumeangalia leo mpira umeisha, mashabiki wote wa Simba wanapiga makofi kuwapongeza wachezaji. Yaani huu ndio ukubwa wa timu, tofauti kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Ili uende kufika fainali na uchukue kombe, lazima tuingie mara kwa mara kwenye robo fainali, nusu fainali na fainali. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndio huu. Tunashukuru kwamba tumeweza kufika hatua hii na tumeonyesha tulichokionyesha, kwa sababu baadhi ya watu wa utopolo, hawa jamaa zetu wa mpira ngogwe vibamia, walikuwa wanakaa wanasema wale hawawezi kivyovyote, wao wana nani, wanacheza biriani, wenzao wanadokoa nyama. Sasa na leo watuambie, tulivyokuwa tunapiga biriani wale walikuwa wanadokoa nini? Tumepiga. Maana kule makosa tulioyafanya kule ndo tunajifunza kwenye mechi ijayo. Hakika kuna Watanzania wenzetu wapo South Africa wanaipenda timu yao Simba, lakini mchanganyiko, walikuja wakaangalia, wakaingia kambini na nini na nini, nadhani kile ndo tunaona. Lakini hawa jamaa madunduka kama wenzetu utopolo, sio watu wa nani. Leo tu hatukuwa na pasi zile za kupiga chini kuingia, tumekosa mechi nyingi, tulikuwa tunatumia za juu. Wale jamani warefu walikuwa wanaweza kuokoa, lakini tumeona kama tungekuwa tunaingia sana pasi za chini, hawa jamaa leo tulikuwa tunapiga hata 8. Kwa hiyo hatuna shida. Kwa hiyo tumeingia kwenye hii, tumetolewa. Tunashukuru Mungu, nguvu zetu tunaweka kwenye ligi, ili mradi hapa tulipoishia hapa tunatakiwa mwakani tuendelee na zaidi na zaidi.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini hazikutumika. Wengine wakisema kwamba hii mechi ilikuwa inamfaa sana Meddie Kagere aingie mapema, aje kufanya aje kufinish mipira yote ambayo itakazalishwa na viungo wa Simba. Huoni kama Meddie Kagere angeingia angesaidia sana?
Mimi nadhani wewe ukuona ukisema tumetengeneza nafasi nyingi hazikutumika, hawa jamaa tungetoka bila bila. Nafasi nyingi zimetumika, nyingi zimetumika, lakini baadhi ya nafasi hatukuweza kuzitumia. Na kwenye mpira yako hayo tunaona Lionel Messi anabaki anakipa anakosa, mchezaji yoyote anakosa. Umeona? Kwa hiyo sisi walichofanya wachezaji tumewapongeza na wameipambana vya kutosha na wametimiza kile ambacho tulichokitaka. Matokeo, hawa jamaa walikuwa na Mungu. Tumekosa magoli mengi, tumewashambulia sana, na ulikuwa unaona kabisa mwamuzi hata kama tulimkaribisha tukampa ale ugali, lakini hakuweza kututendea haki. Umeona? Kwa hiyo hii sisi hatuna shida. Hii ndio Simba, mpira biriani, biriani imeonekana.
Mchezo wa leo unaashiria nini katika mchezo wa tarehe 3 kati yenu nyinyi na watani wenu wa jadi?
Tarehe 3 hawawezi kukubali. Wewe unajua walishaanza, wanataka sababu. Sababu ya nini? Na mechi imeahirishwa. Mechi haikuwa inachezwa ikakatishwa katikati. Ili bwana hapa Nyie mshashinda 2-0, tutairudia nyingine. Mechi haikuchezwa kabisa, imesogezwa mbele muda, lakini bado wao hiyo tarehe 3 hawaitaki. Tunawaambia utopolo, tunawaambia utopolo. Tunasubiri ile tunayosema itafikia wakati kila mshabiki wa utopolo ambazo ndevu zao mimi nasemaga zinaungua, wanapuliza moto huku zinaungua, watashabikia Simba. Mechi na Azam, utopolo watajazana kushabikia Simba. Mimi nakuahidi utopolo hana uwezo na sisi. Sisi tunasema kwenye uwanja huu wa Mkapa hawa kama taifa tuna kauli yetu ya kusema kuno kukaja kuisa mieno kubuja kitali hiki kinyakyusa. Watu wakija hapa na nguo wanaondoka na wauchi. Sasa hawa wamekuja wamejitahidi, lakini tumewapiga. Umeona? Lakini hawa wa hapa tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Hawa watoto wa hapa sisi hawawezi kutuchungulia, tutawachungulia sana, lakini hawa wakubwa wenzetu ndo tunakuwa na ushindani nao.